Mtoto wako alipozaliwa watu walisema maneno yapi? Yale maneno wanayoyasema watu yana maana kubwa mno, ila kwa sababu huwa hatuelewi na huwa hatufuatilii, huwa hatuzingatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kacheki, baada ya Yesu kuzaliwa watu wanasema tumeona nyota, kuna mtoto amezaliwa, tumekuja kumsujudia. Hayo ni maneno ambayo alikuwa anatamkiwa. Ukienda kwenye Injili ya Luka unaona baada ya Yesu kuzaliwa malaika walishuka wakapiga kolasi karibu masaa 6, wanaimba na iwe amani duniani kwa wale watu ambao wamewalizia. Ikapigwa hiyo kolasi. Ilikuwa ni usiku wa manane, pengine ilikuwa ni saa 6 usiku, wakiwa katikati ya kundi la wachungaji, ikapigwa kolasi ya maana. Ilipofika alfajiri, malaika wakaondoka. Wale wachungaji wakaenda kumtafuta huyo mtoto, alafu wakamshujudia, wakatoa habari zake. Wewe mtoto wako alitamkiwa nini? Au wewe ulipozaliwa ulitamkiwa nini? Yale maneno yaliyokuwa yanatamkwa yalikuwa ni ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, ngoja nikuonyeshe Yohana Mbatizaji alipozaliwa ilikuwaje? Yohana Mbatizaji alipozaliwa, kwanza wazazi wake walikuwa ni wacha Mungu, watu wenye haki, waliojiepusha na kila aina ya uovu, na walikuwa watumishi wa Mungu, lakini hawakupata mtoto. Elizabeth alikuwa ni tasa, mume wake alikuwa ni kuhani Zekaria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Yohana alipozaliwa, mama yake alijazwa na Roho Mtakatifu, akatamka maneno, lakini maneno mojawapo anayosema, anasema Mungu amenipa kicheko. Maana yake huyu mtoto atakuja kuwa sababu ya watu kuwa na furaha. Atakapoanza kutimiza lile kusudi, atacreate furaha kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa amebeba furaha ya Mungu, na haya maneno yalitamkwa mapema kabisa alipozaliwa tu. Baba yake alinena kwa lugha akatabiri. Utaenda kusoma mwenyewe. Kuna maneno ambayo yalitamkwa pale. Ni muhimu sana uzingatie aina ya maneno yanayotamkwa, lakini pia aina ya matukio yanayotendeka. Yale maneno na yale matukio yanayofanyika huwa yanaashiria huyo mtoto atakuja kuwa mtoto wa aina gani. Sasa ukirudi kwa Yesu kwenye Mathayo sura ya 2 mstari wa 11 anasema walipofika pale wakaingia ndani wakamsujudia. Maana yake huyu ni mtoto mdogo, lakini anafanyaje? Anasujudiwa. Kumbuka hawa mamajusi. Hapa kwa mamajusi kuna kizungumkuti sana. Yaani tafsiri za wahubiri ni nyingi sana. Ukienda ukamsikiliza mhubiri kwenye majukwaa kule nje anachapa injili, anatafuta kondoo, atakwambia mamajusi walikuwa ni wachawi. Na mimi siwezi kumbishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukienda kwa tafsiri ambayo imefanyiwa utafiti, Bwana Yesu asifiwe sana. Mamajusi walikuwa ni watawala wa kimila katika nchi za mashariki ya mbali, kwa maana ya Jordan pamoja na Syria kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia wengine wanasema hawa walikuwa ni wataalamu Kwa lugha nyingine ni wanajimu, ni watu ambao wamesomea mambo ya anga. Kwa hiyo mimi nataka tuende na hii tafsiri ya kwanza ambayo nimeisema kwamba hawa walikuwa ni watawala wa kimila ambao walikuwa wanaheshima, wanaabudiwa kwenye maeneo ambayo walikuwa wanatawala. Sasa jaribu kufikiria, Wayahudi kile kipindi walikuwa ni watu ambao wanafuga mandevu mpaka hapa. Sasa mtu mzima na vyeo vyao walivyokuwa navyo waliviweka chini, wakamsujudia mtoto. Hilo halikuwa ni kitu cha kawaida, ilikuwa inaashiria huyu mtoto ndani yake amebeba kitu kikubwa, sio mtoto wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa mtoto wa kawaida. Biblia inasema wakamsujudia, wakamwabudu. Unapoenda kwenye sheria za Wayahudi na kwenye Agano la Kale, aliyeruhusiwa kuabudiwa alikuwa ni Mungu peke yake. Sawa sawa, alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo walimwabudu huyu. Kwa unaweza ukaelewa kwamba hakuwa ni mtoto wa kawaida, lakini ndani yake alikuwa ni Mungu ambaye amekuja duniani kwa jinsi ya mwili, ambaye mataifa yote na dunia nzima itamwabudu, watu wote wakubwa na wadogo, wasomi na kwa wasio wasomi watamwabudu. Wale walikuwa wana yale matendo waliokuwa wanayafanya ilikuwa ni ishara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka unisikilize kwa makini hapa. Leo tunapokumbuka tukio la kuzaliwa kwa Yesu, angalia zile zawadi walizozitoa. Anasema walipokwisha kumsujudia wakafungua hazina zao. Ndani ya zile hazina walizokuwa nazo kulikuwa na dhahabu. Halo, kulikuwa na uvumba na kulikuwa na manemane. Ngoja nikuchambulie hivi vitu vitatu. Neno dhahabu maana yake ilikuwa ni ishara kwamba huyu mtoto aliyezaliwa atakuja kuwa na utajiri ambao unazidi utajiri wote uliowahi kufanyaje kutokea. Atakuja kuwa mtawala ambaye atakuwa ni tajiri. Yale yalikuwa ni madini ya thamani sana ambayo walikuwa wanapewa zawadi wafalme tu peke yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tu twende taratibu. Lakini tunaposema uvumba, ilikuwa ni aina ya miti fulani fulani ambayo ilikuwa na manukato fulani, na hayo manukato yalikuwa yanatengenezwa maalum kwa ajili ya ibada ambayo alikuwa anatolewa Mungu Jehova peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu uvumba aliyepewa mamlaka na Mungu kuyatengeneza alikuwa ni Musa peke yake, na hakuna mtu mwingine ambaye angeruhusiwa kuyagusa. Angeyagusa angekufa pale pale. Sasa unapoenda kwa Agano Jipya, tafsiri ya uvumba manake ni maombi ya watakatifu. Nenda kasome Biblia, hasa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 8. Usome hapo. Ufunuo sura ya 8. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 3 au wa 4. Changamka msomaji, usinipunguzie mwendo.
Ufunuo sura ya 8 mstari wa kwanza inasema, hata alipoifungua muhuri ya saba,
Hata alipoufungua muhuri wa saba,
Kimya mbinguni.
Kukawa kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa.
Nami nikawaona wale malaika saba
Nami nikawaona wale malaika saba
wasimamao mbele za Mungu,
wanaosimama mbele za Bwana,
nao wakapewa baragumu saba.
Nao wakapewa baragumu saba.
Na malaika mwingine akaja akasimama
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu
mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu,
mwenye chetezo cha dhahabu,
akapewa uvumba mwingi
akapewa uvumba mwingi
ili autie pamoja na maombi
ili aweze kuutia pamoja na nini jamani?
ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Ndiyo.
Na moshi wa ule uvumba
Na ule moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Mstari wa 5. Na huyo malaika akakitoa kile chetezo,
Na huyo malaika akakitoa kile chetezo,
akakijaza moto wa madhabahu,
akakijaza moto wa madhabahu, akatupa juu ya dunia.
akautupa juu ya nchi, Kukawa radi na sauti
Ikawepo radi, ikawepo sauti na umeme na tetemeko la nchi.
na umeme na tetemeko la nchi.
Ishia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema uvumba, manake ilikuwa ni ishara ya maombi ya watakatifu. Kama Kristo Yesu alitolewa zawadi ya uvumba, manake ulikuwa ni unabii kwamba dunia nzima itakuja kumtegemea na watamuomba yeye, na yeye atawapa majibu yao